Alfahisha ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezungumza, lam tadhhari alfahishatu. Neno alfahisha kwenye Qur'anul Karim limezungumzwa kwa maana kadhaa tofauti. Mojawapo ni maana ya zinaa, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Na mara nyingine likazungumzwa neno fahisha kwa maana ya liwati, kuingiliana kwa kutumia njia ya nyuma, wanaume kwa wanaume au wanaume kuwafanyia wanawake. Lut alayhi salam aliwaambia watu wake kama ilivyo katika Qur'anul Karim, atatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa au atatuna al-fahisha wa antum tubsirun, mnayoendea machafu nyinyi, anakusudia jambo la liwati, ila hali wa antum tubsiruna, mnaona mnajua nyinyi kama huu ni uchafu. Innakum qaumun tajhalun, hakika nyinyi ni watu wajinga kupita kiasi. Haya yote kwetu sisi yapo. Kama ni ujinga basi kwetu umetandawaa. Jambo la liwati katika maisha yetu sisi hulizungumzi. Jambo hilo lilivyoenea na kuzagaa, hadithu wala haraj, mpaka watoto wadogo wa miaka 3 4 wanakwenda kufanyiwa vitendo hivi vya unyama. Jana dume, wewe una imani gani ya kumfanyia mtoto mdogo wa miaka 3 2 3? Ala takhsha Allah subhanahu wa ta'ala? Hata Allah humuogopi? Hata adhabu zake basi huogopi? Hata ukisikia kwamba huko kuna ghislin pia huogopi? Hata ukisikia kuna hamim basi pia huogopi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.